Wakati mjadala ukiendelea huko mtandaoni, nani mkali kati ya Chama pamoja na Pacome mchezaji wa Yanga? Hii ni mara baada ya Chama kufanya vizuri kwenye mechi yake ya mwisho ya hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kuisaidia kuifikisha Simba hatua robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba walipata ushindi wa magoli 6-0. Lakini kazi ya Pacome pia tunaijua, watu wamekuwa wakilinganisha ni nani bora kati yao. Lakini kwenye takwimu za huku CAF, Chama ana magoli 18 na anatajwa kwamba ni mfungaji bora wa saba wa muda wote huko CAF. Mwamba Lusaka amepanda chati kwenye msimamo wa wafungaji bora wa muda wote klabu bingwa Afrika kwa kushika nafasi ya saba kwa kufikisha jumla ya magoli 18. Listi ya wafungaji: Mputu magoli 31 ndo anaongoza, Abutreka magoli 31, Emadi magoli 24, Flavio magoli 21, Samata magoli 20, Kaluyituka magoli 19, Clatous Chota Chama magoli 18 na anashika nafasi ya saba. Lakini ukishuka shuka huko hadi nafasi ya 24 ni Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa zamani wa Yanga na kwa sasa Piramidi, naye ana magoli 13. Vipi hapo mtamlinganisha Chama pamoja na Pacome katika huku mjadala ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii? Lakini takwimu za CAF zinaonesha kwamba Chama ni mfungaji bora wa muda wote, amekuwepo na anaendelea kufanya vizuri. Lakini kwa hivi sasa Pacome ametajwa kwamba anafanya vizuri, lakini kwa namba za misimu huko nyuma, tangu Chama aanze kushiriki michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika amefikisha magoli 18, lakini katika listi hii Pacome hayupo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako, na tunapewa nguvu HTM na Said Aluminium ambao unaweza kuwatafuta kwa namba ambazo zinapita hapo chini.